Lakini hali kadhalika pamoja na mambo mengine ikiwemo kwenye mambo ya mazingira, masuala ya maliasili pamoja na utalii. Tunavyo vivutio vingi katika mkoa wetu wa Songwe. Niambiwa hapa kuna maeneo mengine huko kuna maji moto, chemchemu za maji moto zipo zinapatikana. Mbozi ni maarufu sana tangu tunasoma. Kimondo tulikuwa tunakisoma tukiwa shule, lakini sasa hivi tutakwenda tutakiona. Tuna maeneo huko kuna mapango sijui ya popo, kuna maeneo huko sijui kuna maporomoko ya maji, kuna maeneo. Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana ambavyo vinapatikana katika mkoa wetu. Mpango uliopo ni upi wa kuweza kuendeleza, lakini kuvitangaza, kuweza kuhakikisha kwamba vivutio hivi vya utalii pia vinafahamika, lakini hali kadhalika kwenye jitihada vile vile za utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Sababu moja miongoni mwa changamoto ambazo inakabili dunia sasa hivi, inakabili nchi yetu ya Tanzania, lakini hali kadhalika inakabili mkoa wetu wa Songwe, ni changamoto ya uharibifu wa mazingira. Tumekuwa na athari ambazo tumekuwa tukiziona. Hizo athari zinatokana na kazi kubwa ambayo watu wanaifanya ya kuharibu mazingira. Lakini kwenye taarifa pale nilikuwa napitia kwa haraka haraka, watu wa kilimo wanasema miongoni mwa changamoto kubwa ambazo zinaathiri sekta ya kilimo ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo inatokana na uharibifu wa mazingira. Sasa ningependa kufahamu kama mkoa tuna mikakati gani iliyopo ya kuweza kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Tuna misitu yetu ambayo mingine inamilikiwa na halmashauri, tuna misitu yetu mingine inamilikiwa na vijiji, tuna misitu yetu ambayo mingine inamilikiwa na mamlaka mbalimbali, TAWA, watu wa TFS pamoja na mamlaka zingine. Vipi hali ya misitu yetu ikoje? Kuna changamoto gani zilizoko huko? Mikakati iliyopo ni ipi ya kuhakikisha kwamba tunarejesha uoto ambao tayari wananchi wameuharibu? Lakini mikakati iliyopo ni ipi ya kuhakikisha kwamba tunazuia na tunadhibiti watu kuendelea kuharibu mazingira yetu ili kuweza kuungana na jitihada za nchi, na kama ambavyo tunajua kwamba miongoni mwa vipaumbele vikubwa vya Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwenye eneo hili la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Amefanya kazi hiyo kubwa sana akiwa makamu wa rais, lakini anafanya kazi hiyo sasa hivi akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hali kadhalika tunajua kwamba tuna kampeni ya nishati safi ya kupikia kama taifa, ambao kinara wake ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinara namba moja barani Afrika, lakini hata dunia pia inamtambua kwa kuwa champion wa kuweza kuhamasisha nishati safi ya kupikia. Lengo ni kuweza kupunguza kasi ya ukataji wa miti, kasi ya uchomaji wa mkaa, ambayo kwa mkoa wetu wa Songwe kupitia takwimu pale za sensa ya 20 na 22 inaonekana bado asilimia kubwa ya wananchi wanategemea mkaa, wanategemea kuni, na bado tuna asilimia ndogo ya wananchi ambao wameingia kwenye nishati safi ya kupikia, ikiwemo gesi, matumizi ya nishati ya umeme, lakini hali kadhalika biogas. Na mikakati, mipango ya serikali ni kwamba ifikapo 2034 asilimia karibia 80 ya Watanzania tuwe tumeingia kwenye nishati safi ya kupikia. Tafsiri yake maana yake asilimia 80 ya wananchi wa mkoa wa Songwe tuwe tumeingia katika nishati safi ya kupikia. Sasa je, sisi leo hii tumefika kwenye hatua gani? Mikakati iliyopo ni ipi ya kuwatoa wananchi wenzetu kutoka kwenye matumizi ya kuni, kutoka kwenye matumizi ya mkaa, waingie kwenye nishati safi ya kupikia ili tuweze kuendana na mipango ya serikali ya kuwafanya wananchi wa mkoa wa Songwe asilimia 80 ifikapo 2034 waingie katika nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo tungependa sisi viongozi wenu tuweze kufahamu, na tunapotoka hapa sasa tuwe na mwelekeo wa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tulio.